Ndaugire kitambo ati hakuna tofauti ya Mutharaka, hakuna tofauti ya Mumwimbe, hakuna tofauti ya Muchuka, hakuna tofauti ya Mutigania, ya Mwimenti na Muburi na Mwigembe. Sisi ni watoto wa mama ya kwamba tulikuwa tunatawaliwa ndizi mmoja kutoka Thosi mpaka Ntonyiri kule Igembe, lakini baadaye tukawa divided, kukawa kuna Meru South, Meru Central, Meru North. Baadaye tukawa divided, kukawa kuna Tharaka Nithi na Meru. Kwa hivyo hawa, mnene wa kila ndaria. Kwa hivyo hawa ni watoto wa mama mo. Sasa mtu asituambie eti ya kwamba hiyo kiti imepeanwa na naibu wa rais imeenda Tharaka. Hakuna Tharaka. Hii ni kiti ya Meru community. Ni makatema. Ingire mpeni bigo murio. Na sisi, Bwana Ruku, mimi nimekaa serikali miaka mingi. Mimi nimepiga siasa miaka mingi, nimefungwa mpaka na Nyayo, mkoloni mwa Afrika. Hakuna mateso sijapata katika mwili wangu. Nimetembea na ministers kona zote za nchi yetu ya Kenya. Lakini huyu mwanaume huyu, huyu Ruku huyu, huyu ni mtu ambaye hana mtoto wa mgongo wala wa tumbo. Anaunganisha wote, uwe ni Mwatate, uwe ni Pokot, uwe ni Turkana, uwe ni Mtigania, awe ni Mtharaka, wote anawatembelea. Mpigeni makofi. Na ndivyo mimi nasema, naambia Mheshimiwa Rais, sisi ni wapiga ndebe yako. Na hapa kuna mpiga ndebe namba 1, Bwana Ruku. Tunataka umtie pumzi ndiye atembee nchi mzima. Na yangu si mengi, ni kuambia Wakenya, hii ni matunda, hii ni ajali ambayo imetuangukia na tunafaa tuilambe na ulimi. Na nikiongea kama kiongozi wa chama ya NOPEU, chama yangu iliamua ya kwamba itasupport Rais William Samoei Ruto mwaka wa 2027. Hakuna shortcut. Tusikizane, tupendane, tuwe kitu kimoja. Mwaka wa 1960, juzi wakati nilikuwa na sherehe ya chama ya NOPEU kule Mombasa, niliwaeleza hawa watu eti ya kwamba mwaka wa 1960 aliyetawala nchi hii ni Mkikuyu, miaka 10 na kitu. Ikachukuliwa na Kibaki, wakati huo hatukuambiwa tutoke kwa serikali. Ikachukuliwa na Kibaki miaka ingine 10, hatukuambiwa Wameru watoke kwa serikali. Ikachukuliwa na Uhuru Kenyatta miaka 10, Wameru hawakuambiwa kutoka kwa serikali. Ikachukuliwa na Gachagua miaka 2, Wameru hawakuambiwa watoke serikali. Wakati ule mtoto Mkalenjin ambaye anaitwa William Samoei Ruto ameguswa na Mungu, akasema kwamba mtoto wetu Kithure Kindiki aingie serikali, ndipo tuambiwa kwamba tutoke serikali. Sisi hatuwezi toka serikali ya William Samoei Ruto, tutakaa ndani, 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 ndani tukiwa Wameru. Kweli rongo? Kweli rongo? Tunajua eti ya kwamba William Samoei Ruto akiwa rais wa nchi yetu ya Kenya mwaka 2027, naibu wake akiwa Kithure Kindiki, mwaka wa 2032 atakuwa rais wa nchi yetu ya Kenya ni Professor Kithure Kindiki. Halafu saa hizi tunaambiwa kwamba tokeni kwa serikali. Wakati ule nyinyi Wakikuyu mlikuwa kwa serikali hiyo miaka yote, hamkutoka serikali. Wakati ule Wameru wameingia, tutoke. Ibo kwenda kuuma? Ibo kwenda kuuma? Weka vidole mbili nione, weka vidole mbili. Hatupembelezi punda mteremko. Hii ni siasa ya nchi yetu, na tuko chini ya serikali yetu, na tunamsupport William Ruto. Hakuna mchezo iko hapo na hakuna shortcut. Na Bwana Ruku, usisikie aibu, usikate moyo, wacha Mungu akulinde mpaka tufikishe mwisho. Pigeni makofi. Kwa hivyo mimi nasema kwamba tupendane. Kenda ubwira unde Mpuru Aburi, ngawatanithia Meru community. Na nawe nkathiuruka kona cio cionthe. Na kiama gietu gitwa NOPEU, ano mbio? Kwithia njara uu. Fanya hivi. Ni harambee bukona harambee, NOPEU. Weka hivi, harambee, NOPEU. Wacetha Kithure, NOPEU. Wacetha Patrick, NOPEU. Wacetha Ruto, No peu kinya akauga koi, no peu kinya akauga kara, no peu kinya atonye mwatune, no peu weka mkono pono, pono, pono.
Aithirwe Kithure, baba tucoke. Aithirwa ni Ruto, baba tucoke. Aithirwa i Murogi, baba mbebebe. Aithirwa i Gachagua,